Utakuwa na ujira. Mume anakuoa na sababu ya kukuoa ndiyo hiyo. Kila anapokuwa anakwambia mpaka unaambia njoo kazi, njoo kazi, njoo kazi imekuleta hapa. Ukitaka usinipikii, usitandiki, hii ndo kazi. Mi sikujua kama ni haya. Wallahi ulijua, wallahi ulijua. Na mwenyewe atasema kama mimi niliolewaga sijui cha nakwenda kufanya kule, atie kidole juu. Usitii mama yangu, utakuwa tu mwongo tu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ndugu zangu umepelekewa hapo. Alafu kuna kitu ambacho ndugu zangu tuweze kukumbushana kina mama. Wallahi shekhe, kama nalizungumza hili nina ushahidi nalo. Leo watu wanakuwa wanaombeana masimu, mume anamuomba mke msimu, mke anamuomba mme msimu. Mlikuwa mnayajua hayo? Mnayajua, msijikaushi. Yaani masiku hizi si mke ana simu na mme ana simu, wamekaa kila mtu yuko ana chati. Ana chati hiyo siku mke amejipodoa. Kuna baadhi ya wanaume kweli, wakati mwingine tuna tabia mbaya. Mke akijipodoa haumtizami, unakuwa tu unampiga chabo, akikutizama unatizama chini. Mtizame, mwambie my sweet, umependeza sweet wangu. Kama vile hata mume wake akivaa kanzu kazuri, kofia nzuri, mwambie mume wangu wallahi umependeza. Hatuambiani, sijui ni nini, tumerogwa na nani? Nini nakwambia aliyeturoga hakuna hawa. Yani inafikia wanaume wengi hiyo kabisa, ninaizungumza sina shaka nayo. Unajipodoa, unajipodoa, unaweza ukakaa hata hapo karibu yake, wallahi hakutizami, anangoja sasa umetizama pembeni ndio anakupiga chabo, lakini akutesa na kile kimalaya kishoti shoti amekutana cha barabara, atakisifu, atatoa maneno mazuri kama mwenye hana akili. Lakini wewe huku mke wako jipodoe, na ndio kwa maana wanawake wamekuwa wavivu wa kujipodoa, lakini msiwe wavivu wa kujipodoa. Hata hakutizami, wewe jipodoe tu, kwa sababu ndo kazi yako. Kwa sababu kule tu kujipodoa unapata thawabu. Lakini najua kama